5 mstari wa 8 mpaka 9 nasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Amen.
Amen.
Yakobo sura ni hiyo basi. Yakobo sura ni 2 mstari wa 12.
12 inasema, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Amen.
Semeni na mtende kama watu watakao hukumiwa. Amen. Topic yetu inasema kumtumikia Mungu kutoka kwa moyo. Amen.
Amen.
Si kwa mdomo wala kwa nguvu, bali kutenda kazi ya Mungu kutoka kwa moyo wako. Amen.
Amen.
Nilikuwa nafikiria ile neno nikasikia mambo mengi. Kwa maana kuna vitu tunazimba ama tuongee, lakini hatujui tunaongea nini. Amen.
Amen.
Sisi tumenunuliwa na damu ya Yesu Kristo, lakini matendo tunatenda ni matendo yetu, si ya Yesu.
Amena.
Amen.
Amen.
Ndipo nikawa nafikiria, kwa nini mtu akinunua simu unaenda nayo mahali popote unataka, haijawahi sema hapa siendi, kwa sababu ni yako, wewe ndio umenunua.
Amina.
Haisema mtanibeba. Kama hutaki unaenda kwa nyumba, utakuja ipate hapo. Kama unasema uzime, umezima. Lakini sisi matendo yetu yako tofauti. Amen.
Amen.
Neno Yesu ametununua kwa damu yake ili tutende matendo anayotaka yeye, si sisi ambayo tunataka.
Amen.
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 Ambapo watu wengi ama wachache wanaweza sema natenda kazi, lakini sasa unapata kuna jambo anasema, kwani mimi wanafanya hivi lakini hawanioni. Amen.
Amen.
Unafanya kazi kanisani lakini unasema bishop hakuangalii ama pastor hakuoni. Si yeye. Hatujakuja kutumika kwa sababu ya bishop ama kuja kuimba kwa sababu ya pastor.
Amen.
Hapana, kwa sababu ya kiongozi, si hiyo. Wewe jua, kwa sababu kazi ni ya Mungu na wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tenda kama vile anavyotaka yeye, si wewe.
Amen.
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 Ambapo kazi kutoka kwa moyo, moyo ina kazi kubwa sana kwa mwili kawaida, kwa maana ndio na kontrol kila kitu.
Amen.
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 Kwa maana unazifikiria kitu, lakini kama hakijafika kwa moyo huwezi kukifanya.
Amen.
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 Ndipo tunasema fanya kazi kutoka kwa moyo, kwa maana ukifanya kazi kutoka kwa moyo huhitaji kitu kingine. Amen. Kwa maana Mungu amekupea nguvu, amekupea na kazi. Hiyo kazi ya Mungu ifanye kwa nguvu na kutoka kwa moyo. Amen.
Amen.
Kama unafanya kazi kwa moyo, endelea hivyo hivyo. Usirudi nyuma, usivunjike moyo, eti watu hawanioni.
Amen.
Mimi nafanya kazi zote, lakini hawanihesabu kama nafanya kazi. Hakuna mtu unafanyia kazi, ni Mungu unafanyia kazi.
Amen.
Acha yeye akuangalie kama wewe unafanya kazi.
Amen.
Sie tufanye kazi sisi tukuone. Hata tukiona hakuna kitu kitakusaidia.
Amen.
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 Hivyo tunaweza angalia unafanya kazi vipi.
Amen.
Amen. Kama sisi waimbaji anatuambia tukuje Monday, alafu wewe unasema Monday sikuji. Na ni mwimbaji. Au utakuja kuniimbia mimi ama Jafet, umekuja kumwimbia Mungu.
Amen.
Unasema hiyo sitaki. Hiyo si kufanya kazi kutoka kwa moyo.
Amen.
Alafu ukisema hivyo, alafu ukuje, sisi tumekuja kwa sababu umetaka, umekuja kwa sababu ameongea, ndio kwa kuja. Amen.
Amen.
Ndizo kazi hizo hazina malipo yoyote, kwa sababu watu utawafurahisha, ni kweli umekuja, lakini kwa Mungu hutafanya uko zero.
Amen. Kwa sababu umefanya kazi kuwaonesha wengine umekuja. Ni umekuja na wengine lakini utakuja. Bado upo. Amen.
Amen.
Tufanye kazi kutoka kwa moyo. Amen.
Amen.
Yakobo yeye akasema muongee na mtende. Amen.
Amen.
Si kuongea halafu sikuje. Tunasema ibada inaanza saa 2, mbona kuna saa 5:30. Sasa hivyo umeongea lakini hujatenda kitu umeongea. Amen. Kwa maana nyingine unaziona ni mambo kawaida, kuna wenye wataanza hata waanze saa 1 kwa sababu ibada ni saa 2, atakuwa ameshawasha moto. Amen.
Amen.
Wanawasha moto yao si yako.
Amen.
Moto wanawasha ni yao, haikuhusu. Wewe ndio mapema washe moto yako. Amen.
Amen.
Kwa maana hiyo ndio malipo yako. Ukisema wengine wamewasha, sasa ulikuwepo. Wengine wamewasha ni kweli, lakini wewe upo. Wenye wamehesabiwa utakuwa. Kwa maana kazi kutoka kwa moyo, unaamka mapema, utafikiria vitu zingine. Utafikiria kwanza leo ni ibada, kuanzia Monday mpaka Sunday utakuja kanisani. Lakini hiyo Sunday nayo unakuta saa 5, wengine wameanza saa 2. Hiyo si ibada. Kwa maana kitu kutoka kwa moyo unakifanya kwa muda vile umeongea.
Amina.
Amen.
Amen.
Neno sijui ni ngumu hapo. Nasema hivi, ukiongea kitu tenda kama utahukumiwa. Usipokitenda ni dhambi. Na sidhani dhambi tu ni hii, si hizo tunasoma kwa Biblia eti kuua amri ama neno umesema ni dhambi. Na watu wengi hawatupi hiyo dhambi. Unakuta Sunday amechelewa. Ni Sunday nitakuja mapema. Hiyo Sunday nyingine naye anakuta amechelewa. Hata hatubu, anaendelea tu hivyo hivyo. Sasa wewe uko kwa ibada ama uko? Amen. Tupo dhambi na uokoke. Kwa maana tukipanga programu ya kanisa ni vizuri. Mwana mimi naipendaga sana. Ukisema saa 4 tunaimba, saa 4 na 20 tunaishi hapo. Ikifika 20 siimbi tena. Kwa maana wamesema saa 2 na 20 kumalizia kuimba. Amen. Sasa sisi tukisema saa 2 tunaimba mpaka saa 5. Hiyo si hiyo, umeshaharibu na hiyo ni dhambi. Amen. Kujua kutembea na muda ni kitu muhimu sana. Kwa maana neno limesema tuongee na tutende. Si tuongee alafu tuache, tuongee alafu tutende kile tumeongea. Hiyo tu. Amen. Kwa maana ukiongea kitu kutoka kwa moyo, hiyo moyo itakwambia umeongea twende nyumbani kwa Bwana saa 2 na saa hii tuko saa 1:40. Hapo utarauka, kwa maana hiyo moyo inakumbuka. Lakini kama umekuwa tu kwa kusema na kuongea kutenda, utafika mahali utaambia Mungu tunakuja Saturday, ukifika Saturday utakumbuka, unakumbuka Monday. Kwani Bwana anakuambia ni kwa sababu umeshaharibu mpango zako kutimiza.
Amen.
Ndio maana watu wengi, kwani ilikuwa leo mimi sikumbuka. Amen. Amepanga plani kama tano kwa sababu hajapanga kitu atafanya. Ukipatana naye nakuta Monday. Akutana na mwingine Monday ni free. Na amepea mtu nitakuja. Hiyo ni uongo. Amen. Tutende kitu na tufanye. Sema nakuta kwa sababu kuta waabudu Mungu, rudi zako. Amen. Amen.
Amen.
Kutenda kazi kutoka kwa moyo. Amen. Kuna wakati naweza nyumbani nifikirie, kwa sababu bishop hajakuja, acha nimpigie. Bishop, utakuja leo? Bishop ananiambia sikuji. Nimeenda Monday. Sasa sawa. Hata ukuje ibada, unabaki tu zako. Hiyo siku tenda kazi kutoka kwa moyo.
Amen.
Kwa maana ibada ni yetu sisi, si ya bishop.
Amen.
Bishop akija anaombea mahitaji zake, anaenda nyumbani. Na wewe ukikaa nyumbani eti bishop akuombee. Kwani wewe huwezi omba? Tufanye kazi zetu kutoka kwa moyo. Sisi kama hawezi tuombea, anaweza tuombea. Lakini kazi zetu sisi zenye tunaweza zifanye vilivyo.
Amen.
Amen. Fanya kazi kwa bidii kutoka kwa moyo.
Amen.
Maana Biblia imesema nena na utende kama mtu atakaye hukumiwa. Amen.
Amen.
Sasa kitu ya kwanza, Umefanya kazi haikutoka kwa moyo, ni kwa sababu pastor amenipigia akasema twende kanisani, acha niende. Sasa hiyo utakwenda kuambia Mungu, leo nilikuwa kanisani. Kanisani gani? Hukuwa. Ulikuwa physical, lakini hukuwa. Maana umetoka kwa nyumba kusema, kwa vile wamepiga wengine wameshaenda, tena mimi niingie wasinione vibaya. Sasa wao watakuona, lakini Mungu hakuoni. Amen. Wao watakuona umekuja, lakini Mungu hajakuhesabu kama umefika. Amen. Tunene na tutende. Kama umesikia kutokuja, sema tu mimi sikuji. Sijisikie kuja kwa sababu hiyo nafasi sina. Niko free lakini muda ya kuja sina kwa sababu roho yangu hainikubalii kuja. Inatosha. Hii sitakuja. Naona wamezidisha. Wamezidisha nini kama uwezi? Tena nao waambie tu muendelee basi. Mimi sina. Amen. Sasa wewe tuambie, na nyinyi sasa mmezidisha na maombi. Sasa maombi tunajiombea sisi wenyewe, hata tupambane na hali zetu. Kwa maana sisi imetutoka moyoni. Kama itatoka moyoni, kaa ufikirie. Wakati itakuja twende sote. Maana sisi tutaenda utuongoze ama tukuongoze, twende sote, lakini wewe utakuja. Yaani hupo lakini haupo. Amen. Ni kama tuseme nguo imekuja lakini mwenyewe bado ako sokoni. Amen. Unaimba lakini unanunua nini? Tomato. Kwa sababu umekuja kwa moyo hautakuja bado huko nyumbani. Pate hizo tabia. Kuja kwa ibada ni ibada, kwa sababu kitu ambapo watu wengi wanaona kama ni kawaida ni ibada, lakini si kawaida. Wakati utasikia nguvu huna, watu wamegonjeka, ndio utafikiria kumbe kwenda kanisani ni muhimu, kwa sababu huna nguvu. Lakini nguvu zikija utaenda hata next week. Amen. Kwa maana haijatoka kwa moyo, utende kazi kutoka kwa moyo kama watu watakao hukumiwa.
Amen.
Sikwambie wewe mwenyewe, hata mimi najiambia. Kwa maana neno la Mungu linasema linaingia pande zote. Amen. Maana kuna kisu zilikuwa hapa sijaiziona. Huko ziko inazipiga huku na huku inaingia. Si ati inapiga upande mmoja. Hapa sijaiziona. Ziko kweli? Kama hiyo tunaongea. Neno la Mungu linapiga pande zote. Usiseme kwa nini unatuambia? Kama mimi nawaambia hivi, mkinitazama na mimi mkiona nimekosea, niambie.
Amina.
Sasa unatuambia anafanya. Amen. Kwa maana sote tunasoma na mimi sijamaliza masomo.
Amen.
Amen. Kwa maana sote tuko kwa somo moja, ambapo ni kuokoka na kulinda wokovu wetu.
Amen.
Kwa maana kuna njia nyingi za kutuangusha, lakini usianguke. Pambana mpaka ushinde. Kwa maana neno kupambana, huwezi pambana na bure.
Amen.
Kuna vitu utapambana nazo, kuna vitu utapelekana nazo mpaka uzishinde. Ndipo utasema amejaribiwa lakini ameshinda.
Amen.
Sasa ukishinda utakutaja kwa washindi. Patana na shida zako zikuangushe, alafu tukuje tu celebrate. Itaweza. Pambana na hali zozote, kwa sababu neno la Mungu lipo. Amen. Shida nyingi zinatukumba sisi. Juzi kuna jamaa alikuwa ananiambia, sasa wewe unaongea Bible sana, mambo ya kusinzia inakuwa. Mimi nikamwambia iko. Soma Mithali sura 6 utaiona watu wa kusinzia vile wanafanya. Acha nisinzie kidogo, nitaamka baadaye. Hivyo ndio tu. Amen. Hiyo kipande lakini tusisome. Sijaambia mtende hivyo. Tenda kazi kutoka kwa moyo, kwa maana tutahukumiwa